Jina ni Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band, na mimi sina mengi ya kusema zaidi ya shukrani kwa kila kitu, lakini pia tarajieni show babu kubwa, show kabambe ambayo timu imejipanga kufanya. Yaani itakuwa ni show tofauti na show zingine ambazo mshawahi kwenda. So karibuni sana.
Thank you so much, Ricky. Tunaweza leta mwenye muzi huyu, lazima atutambulishie lazima auwe.
Pita karibu na mic.
Thank you so much, Regan Dandi. By the way, Regan alikuwa Nairobi anaimba sijui Kizungu. I think mimi ndo the first person nilifanyia Regan interview na ile show yangu ya Magwaya Live, and you can go to YouTube ukaona hizo vitu. Na from there Regan akakuja na Physical ikafanya vizuri. So mimi ndo Pastor Ezekiel wa hii sanaa. Kama mjui, I want to tell you. Mimi niko na mafuta ya kuwezesha wewe msanii uweze kwenda. And mi nawaambia hii kitu, and put this for a record, Van TV and your team and kina Captain and the others. Hawa wasanii hawa hatakuwa vile walikuwa. Mnyinyi mwenyewe mtajiona hawa. Mimi najua kubwa anaweza chukua mmoja hapo, mwingine ataona, mwingine achukue na wengine na wengine na wengine. So karibu mwenye muzi, say a word kama.
Oh, mambo vipi? Regan Dandi Matsangoni boy. Ai. Ai. So nashukuru sana nimeweza kustretch na ili ni jimbo lingine, lakini hivyo hivyo ni home. Sababu gani? Sanaa inatutambulisha, sanaa inatuweka pamoja, na sanaa ina ule upendo ambao kila mmoja anauhisi katika kutazama, katika kusikiza na katika kujiburudisha. So Jumamosi ni ile siku, si ndio? Nataka kuona venye zile microphones zinaweza zigeuzwe ziwe maji sababu ya mistari. Fika Takibase Bamburi. Bless.
Right, so lastly tuko na Echo 254. Karibu sana. You can change seats. Tupigie makofi Echo. Kijana anakuja kwa ubaya sana. Ubaya. Walitaka kumsign Wasafi lakini naona tukakataa naye, yani kimpango, lakini hatujakataa naye vile. Wakileta mkataba mzuri waweza wapatia. Karibu sana bro.
Shukran sana. Mambo vipi?
Naam.
Mimi natumai nyote wazima kabisa. Kwanza nitoe shukran kwa kuitikia wito watu wote wa media. Chengine pia nitoe shukran kwa kampuni zote ambazo zimejitolea na kwa rais wetu pia. Chengine pia zaidi pia kwa bosi wangu Atman Babas pamoja na uongozi wa Kubwa Studio ambao ndo amesababisha mpaka leo hii Echo yuko hapa. Na mimi sina mengi ya kusema isipokuwa yani mimi nimeshukuru sana kwa huu wito au kwa kupata hii nafasi, kwa sababu tumekuwa sana wasanii wako kibao Mombasa, na siambue na mtu Coast ndo kwenye kuna talent kubwa sana. Yaani Coast kuna watu wana vipaji, sio kuimba tu. Lakini kama alivyotangulia kaka yetu rais kusema kuwa kuna wengine wenye ambao inafika wakati anapata depression kwa sababu amejaribu hiki na hiki, anakuta hakuna chochote anafanikiwa nacho, kwa sababu hata nani nyingi zikija, event nyingi zikija, wanaweza wakachukua wasanii kutoka nje au wasanii watoke huko. Wakija huku utakuta Coast kuna wasanii kibao, lakini atachukuliwa yule mwenye labda anajulikana, ushaona. Lakini niseme shukran kwa hichi chenye ambacho Magwaya amekifanya, kuchukua pia chipukizi, ushaona, ambayo ni kitu kizuri sana. Mimi sina mengi, lakini tarehe 25 itaumana, mapepo yatawaka kiwaka kiwaka. Na asanteni sana wenye ambao mmeandaa hii shughuli. Yaani mimi niseme tu shukrani sana kampuni zote, wana Ndani Media, asanteni sana, mbarikiwe na nyote mliofika. Mapepo atatawala siku hiyo.
Thank you so much Echo. Tuko na Keyo Jimbi ako Nairobi, but kuanzia kesho anakuja kesho, na we have a roll up of many media interviews, ama tuko na ile tunaita Gone Stars Festival Media Tour. And you can see hata Baraka FM wako hapa. Lakini vile vile tutakuwa Pwani FM na vile vile pia tutakuwa Sauti ya Pwani, na pia naona Sauti ya Pwani wako hapa. So hizo media interviews ziko rallied kuanzia kesho tunafanya media tours mpaka siku ya Ijumaa. So already these media tours ni kupeana avenue, na mimi nimesema hivi, tuna media interview ni ya hawa wasanii hawa wetu ambao wako kwa bango, but tunasema nini?
Tunawatouch because these guys are looking, hawa ndio role models wao ambao wanawafukuzia waone kitu wanafanya. So tutakuwa tunawatouch kama wanaenda radio fulani, wanaongeza na mmoja hapa, wanaenda naye anajifunza mawili matatu, ana grow kwa njia moja ama nyingine. So ningeshukuru all the media houses ambao mmejitolea. Nafikiri kufikia hapo, ningependa kusema kwamba makubwa mtakuja kuyaona on 25th pale Turkey Base. Tunawalika kwa sana. If you have not bought a ticket, our VIP tickets are going for 1000 na ni nzuri na zimeandaliwa vizuri na ziko na muhuri mzuri tu. So tunawaalika mkaweze kufika. We have our till number, tunalipa na till everything. Regular ni okay, unfortunately these mics ukizibeba huwa zinafanya echo. So regular ni 300, that is advanced ticket, alafu gate ni 400, then VIP ni 1000 1000. But hii Gonstars, I was expecting Mwangi to talk about it. Ukiona pale wamesema leavers, kuna wale watu ambao wamemaliza shule, colleges, high school na kwingineko. Hii date watakuwa wamefunga shule ama watakuwa wamemaliza mitihani. Tunataka waje pale tuwa celebrate na tuwa introduce ama tuwapatie opportunity pia wao. Some of them have talents. Kuna mpaka kids ambao wamejionyesha kwamba kuna talents, watakuwa pale. So this is for the it's the kind of kama Leavers batch, and this is part of the strategic marketing ambayo Mwangi and the team is doing. That's why this date and that's why this event, na events tunakuja tunafanya nyingi. Na nikimalizana na hawa wasanii tunaingia kwa gospel. Lazima hatuwezi enda hii sanaa zote lazima ziendane. So already we are organizing for a big gospel concert ambayo haijaonekana Kenya hapa Mombasa, kwa sababu baada ya Machichi hakuna msanii wa gospel unaweza ambiwa one word. Tutajie msanii wa gospel wa Mombasa after Machichi and Chibalonza, hakuna. But we want to tutakuwa tuna ordain. Unajua mimi nimwambia I'm the Ezekiel of this side. Mimi ndo ni nabii wa huku. Tuta ordain msanii yule ambaye tunajua tukimpatia huyu nguvu ya kusimama na gospel ya Mombasa ama gospel ya Pwani, ataipeleka mahali ambapo tunahitaji. Na mimi najua kuna wasanii ambao ni wazuri, but we are going to give them a platform. Tutaandaa bonge moja la concert, but tukimalizana na hiyo, we are going to Nairobi. Nairobi lazima watambue kwamba kuna watu wanaitwa Coast, to organize huko Coast Night, na tutakuja na hizo vitu. I don't want to pour so much, sije tukakopiwa mapema. You can tell hata venue tulikuwa tumeficha, hatutaka kuitaja kwa sababu tumejua kwamba soko lina makatezi, lakini nafikiri ukiwa rais lazima ujiandae na kila kitu. That's why my brother is doubling up as my bodyguard as well. Na the other people that are here wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba rais ana usalama na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nashukuru sana members of the press.